Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni katika darasa za Maalim Abalhasan Jumar. Kama ikiwa desturi yetu kuelezea matukio kwa kila mwezi, na matukio ya mwezi huu yatakuwa yanaanza tarehe 22 ya mwezi huu wa 8 mwaka 2023 mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Imekuwa ni desturi yetu kukumbushana mambo kadha wa kadha, na haya tunayoyaelezea ni sehemu tu ya yale ambayo nayoyaelezea au kwa yale ambayo nayowafikishieni, lakini yako mengi ambayo ya kuelezea. Kwa nafasi hii tunayotumia hatuwezi kuelezea. Kwa mfano, kuna matukio kuhusu kazi, kuna matukio kuhusu mapenzi, kuna matukio kuhusu uhusiano wako wewe na kijamii au na wale watu ambao unazungukana nao katika kazi zako au katika shughuli zako mbalimbali. Kuna matukio kuhusiana na maradhi yale yanayotokea ghafla na mambo kadha wa kadha, safari. Kuna matukio yanayohusiana na uchumi, yani kipato, yani kubadilika, kuingia na kutoka, au kuharibikiwa au kuchafuliwa. Yote haya utayapata ikiwa kama tutakuwa tumewasiliana zaidi, ukayajua yanayokuhusu wewe. Lakini haya ambayo ninayokuwa naelezea yanakuwa yanahusu kwa ujumla wale watu wenye makundi ya nyota zao. Kama tunavyofahamu nyota ziko 12, kwa hiyo tunakuwa tunaelezea matukio ya mwezi mzima katika nyota yako. Kwa hiyo zile nyota 12, kila mmoja mwenye nyota yake anakuwa anajua mwezi huu nitakutana na jambo gani katika yale mambo muhimu ambayo nakuwa nayakusanya. Naam. Na pia napenda kutoa shukurani zaidi kwa wale watu ambao wamekuwa wakifuatilia na wakanipa ushauri mbalimbali katika kuimarisha au kuboresha yale ambayo naelezea. Kuboresha ambayo naelezea sio kupaka rangi wala kutia manukato, la, ni kuhakikisha na kuwa na yatoa matukio ambayo yanaendana na ule uhalisia wa hali zetu au wa matukio yetu yanavyoendana. Kwa hiyo hii, ndugu msikilizaji, inakuwa inakusaidia kujiandaa au kujipanga au kujua ni jinsi gani ambayo unaweza ukajiepuka au ukajiepusha kutokana na yale matatizo ambayo unakutana nayo. Katika dunia kuna mambo mengi ambayo hatuyajui tunakutana nayo. Kwa hiyo utaepuka vipi? Ni baada ya kujua matukio yako na ni jinsi gani utavyo pambana nayo katika kuyatatua. Twayib. Kwa hiyo tukianza na nyota ya kwanza ambayo ni nyota ya kondoo, katika kipindi hiki taarifa zitakuwa nyingi ni za huzuni, wasiwasi utakuwa ni mwingi, na wapo watu watakaohitaji kusaidika ambapo hawatopata huo msaada. Na pia ni wakati wa zile mali unazozitafuta hautozipata, yani kuharibikiwa na kupata kesi mbalimbali na kujikuta matatizo yanakuandama zaidi, kama vile utakavyokuwa unasema dunia umeibeba. Kwa hiyo matatizo yatakuwa ni mengi zaidi, na hapa utajikuta furaha zako zitakuwa sasa ni sehemu ya kukupelekea kwenye huzuni au kwenye unyonge. Badala ya kutoka kwenye unyonge kwenda kwenye furaha, wewe utakuwa unatoka kwenye furaha unakwenda kwenye huzuni au kwenye shida. Na mambo mengi utakuta ya kutengana na wale watu ambao ni msaada kwako. Katika kipindi hiki watu wa nyota ya kondoo vitawaandama zaidi. Na pia kuibiwa, ni vizuri ukahifadhi mali zako, kwa sababu utaibiwa, utadanganywa, maneno yatakuwa ni mingi, migogoro itakuwa ni mingi ambayo itakuwa haina msingi. Katika hiyo migogoro au hiyo magomvi yatakuwa hayako na msingi. Kwa hiyo ni vizuri ukawa mwangalifu na pia ukafanyiwa dua. Dua ni maombi maalum. Kwa hiyo kuna kujua matatizo na kutatua matatizo. Haya ninakuwa nawaeleza kuyajua, yani kujua matukio yenu, na ili mjue ni jinsi gani ya kuenda kutatua matatizo mliokuwa nayo. Kwa hiyo kuna matukio na matatizo. Matukio yanapitwa na muda, ukifika muda yataondoka, lakini matatizo mpaka yatatuliwe. Kwa hiyo yakitatuliwa matatizo yanakuwa yanaondoka. Taibu. Na nyota ya pili ni nyota ya ng'ombe. Katika kipindi hiki ndoto zitakuwa ni nyingi ambazo zinahitaji kutafsirika, yani uambiwe manake nini, na pia vile utabadilisha tabia ulizokuwa nazo, utakuwa ni mtu mzuri. Na wale ambao wanaofuatilia elimu au barua mbalimbali mtakazopata zitakuwa ni nzuri, zawadi mtapokea ni nyingi. Lakini pia wale wanaodaiwa Ni vizuri wakalipa madeni yao japo kidogo, na hili nimekuwa nalisisitiza zaidi, watu wenye madeni wasiwe wanasema mpaka nilipe yote. La, lipa kidogo kidogo, itakuwa ni msaada katika mambo yako. Na pia ni wakati mzuri wa kufanya kinga, yani ujikinge kutokamana na matatizo yatakayokukuta, kwa sababu vitu vingi vitafanyika vya mazingaombwe, vya mauzauza ambayo yatakukuta, itakuwa yanakupelekea katika kukuharibia mambo yako. Na pia ni wakati mzuri wa kupokea vitu vizuri vizuri kutoka kwa watawala au wale watu ambao wanakupa kazi. Ni katika matukio ya mwezi huu. Na pia nyota yetu ya tatu ni nyota mapacha. Katika mwezi huu mtakutana na viongozi wakubwa wakubwa au wafanyabiashara wakubwa wakubwa na watu mbalimbali wenye nafasi zao maarufu, na hawa watawasaidia. Na pia vile vile wale ambao mlikuwa mmelelewa na wazazi au na walezi, ni wakati mzuri wa kuwasikiliza na kuwasaidia kwa kile chochote ambacho mtakuwa nacho au kwa nafasi yoyote ile ambayo mko nayo. Na ni wakati mzuri sasa wa kuelekea katika upendo. Kuna mambo utakayoyafanya yatakuwa yanapelekea watu wakakupenda, watu wakakufurahia, rafiki zako wakakufurahia. Na ni wakati mzuri pia wa kufikia matumaini, au ni wakati mzuri wa kufikia ushindi. Ilikuwa unafanya mambo yanakwama, sasa ni wakati mzuri unaweza ukafanya mambo yako na yakawa yako vizuri. Naam. Na upande wa nyota ya Kaa, katika kipindi hiki ni wakati wa kupata matumaini mazuri na kupata neema nyingi, na wale ambao wanaotarajia kurekebisha majengo yao au makazi yao ni wakati mzuri, na ni wakati watapata msaada mkubwa kutoka kwa watu waliokuwa wanawazidi kipato au kicheo. Na pia ni wakati mzuri wa kufanya mvuto wa kupendwa wewe au wa kupendwa na mpendwa wako, wa kupendwa wewe au wa kupendwa na unayemtaka. Na ni wakati mzuri wa kuwa na marafiki karibu, na mambo mengi ambayo unayatarajia basi ujue utayapata. Hii ni kwa watu wa nyota ya Kaa. Na pia vile vile ni wakati mzuri wa kufanya suluhu. Suluhu ni kupatanisha. Kama ilikuwa kuna mtu umegombana naye au una tofauti naye, basi ni wakati mzuri wa kuyaweka mambo yawe sawa. Na utapanda, utapata heshima kubwa na nafasi yako itakuwa ya juu zaidi, kwa maana utafanikiwa zaidi, iwe kisuluhu, iwe kiuchumi, hata kwenye afya, kwa jambo lolote. Haya ni matukio ambayo yanapatikana katika hiyo nyota ya Kaa. Naam. Na upande wa nyota ya Simba katika kipindi hiki nilichokitaja cha kuanzia tarehe 22 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2023 ambacho kinaendelea mpaka tarehe 21 ya mwezi wa 9 mwaka huu 2023. Kwa nyota ya Simba, mambo mengi yatakuharibikia sasa, huzuni zitaongezeka, utakuwa na mambo mabaya, watu watakufanyia mambo mabaya, vitimbi, mambo mengi yatakutoka sasa. Kama ulikuwa huko kwenye neema, basi utaona neema zinakutoka. Na pia kuna nafasi kubwa ya kuwekwa kizuizini, ukawekwa lock up, au ikatokea tatizo ukaambiwa umehukumiwa, au kwenye mabaraza ukaenda ukashindwa, iko hivyo. Na pia vile vile kuibiwa, mtaibiwa vitu vyenu na magomvi yatajitokeza, husda, yani kufanyiwa fitna yoyote ile neema uko nayo ikuondoke, basi itafanyika zaidi. Na kutokana na tabia zenu watu wa Simba mlivyo, manake ni mwezi ambao mtakuwa na hasira zaidi, mambo mengi hayatokwenda vizuri na hasira zitaongezeka, ukali utaongezeka, tamaa ulizokuwa nazo pia ndo zitakuwa zimekuchanganya zaidi. Kwa hiyo ni wakati wa kutulizwa. Tuwasiliane ili upate utulivu zaidi, nini cha kufanya katika kipindi kama hiki. Na pia vile vile kulaumiwa itajitokea, dhana mbaya zitaongezeka pia kwa yale ambayo utakayokuwa ukifanyiwa au mkifanyiwa nyinyi watu wa nyota hii ya Simba. Na nyota ya Mashuke katika mwezi huu ni wakati mzuri sasa wa kuanzisha mambo yenu. Mtakuwa na furaha ya kimwili, ya kiakili, kutegemea lakini na maandalizi ambayo mliokuwa nayo. Haya nayoeleza ni matukio. Kwa hiyo usitegemee utakuwa na raha hali ya kuwa huko hauko na maandalizi ya hiyo raha. Maandalizi ya kuwa na raha ni kuondosha matatizo ambayo uko nayo. Kwa hiyo utaona ni wakati mzuri wa kutoka kwenye dhiki na kuelekea kwenye furaha. Kipindi hiki ni kizuri kutoka kwenye furaha au kwenye tabu na kuelekea kwenye raha, kutoka kwenye huzuni na kwenda kwenye furaha, kutoka kwenye mambo mabaya mabaya watu wanakufanyia, ufisadi, uharibifu, na kuelekea sasa katika mambo yale mazuri mazuri, islahi.
Mambo mazuri ya kupatana yani, au kutoka kwenye mwanga, yani ukatoka kwenye kifungo na ukawa unaelekea katika kuachwa, uwe huru sasa. Hii ni nafasi yenu. Lakini jambo muhimu zaidi upande wako wa kimwili, kuangalia afya zaidi ni jambo zuri katika kipindi kama hiki. Na wale ambao wanaofuatilia biashara, wanaofuatilia kazi pia katika hii nyota ya mashuke, kipindi hiki ni kipindi kizuri, japokuwa matukio yao makubwa katika mwaka huu 2023 ni matukio ambayo yanaleta huzuni zaidi: kuibiwa, kupoteza, kudhulumiwa, kuugua, kusingiziwa, mambo mazito mazito yatajitokeza zaidi. Kwa hiyo ni vizuri wakawa wavumilivu, na uvumilivu zaidi tunautegemezea katika kufanyiwa dua, kufanyiwa maombi maalumu, kutegemea na sayari yao na vile walivyo. Naam. Na nyota yetu ya saba ni nyota ya Mizani. Katika kipindi kama hiki ni kipindi kizuri kwa wao kuwasiliana na watu ambao wamewaajiri au watu ambao wako wanafanya kazi nao, ni wakati mzuri. Na pia vile vile pesa zao itakuwa ni vizuri kama watazitoa, kuzitoa katika misingi mizuri, kusaidia kwa ndio hiyo kusaidia zaidi, maana kutoa sadaka maana yake ni kusaidia wenye matatizo atakaokuja. Tunaomba misaada, usiwabezi, wape hata kidogo. Tunaomba 10,000, wape 2,000, wape 5,000, wape 10,000 yote, wape zaidi ya 10,000. Ni wakati wako mzuri kutengeneza haya mambo ambayo yatakusaidia baadaye. Tumezoea kuangalia mambo ambayo yanayotuletea faida kwa muda mfupi, lakini hatujazoea kutengeneza mambo yatakayotuletea faida kwa muda mrefu. Unakuta hayo mambo yanakuja ni mazuri, ulishasahau labda kuna kitu ulifanya kizuri ambacho ndio sasa kinakuletea hizo raha zako, hizo furaha zako, hizo mali zako na mambo kama hayo. Na pia kitu kingine katika hawa watu wa nyota ya Mizani, kipindi hiki migogoro itatokea mara kwa mara kwa wale ambao wanaowapenda au wale watu ambao wamefanya ushirikiano, zile partnership, biashara, watu wameungana au kuna shughuli yoyote vile mmeungana, basi ni wakati wa kuwa mwangalifu zaidi, kwa sababu italeta migogoro, italeta kutofahamiana. Kwa hiyo ni wakati mzuri wa kusetu, mkatulia, mkakaa, mkajadili penye mapungufu, mkarekebisha ili muendelee na mashughuli yenu kama ilivyo kawaida. Taib. Lakini pia kuna mambo mengi ya vurugu ambayo yatakayojitokea, na hasa upande wa marafiki zenu nyinyi watu wa Mizani. Ni kipindi cha kuwa vile vile watu wa tulivu. Na kuna matukio makubwa makubwa sasa yatajitokeza ya kiulimwengu au ya kinchi ambayo yatakayowagusa. Kwa mfano, patatokea tetemeko la ardhi au kimbunga, basi utakuta na wewe kitakugusa, labda kimeezua nyumba yako au kimeharibu, au panaweza pakatokea janga kubwa la moto, ukakuta na wewe eneo lako limeungua, limetetereka, limeharibika, vitu kama hivyo. Naam. Na upande wa nyota hii ya nane ambayo ni nyota ya Nge, ni kipindi kizuri sasa kuwa karibu na wale ambao waliolewa au kuolewa na wakwe zao, wazazi wa wapendwa wenu. Ni vizuri mkawa nao karibu na mkawasikiliza haja zao. Na ni kipindi kizuri ambacho utapokea ujumbe mbalimbali, na si kila ujumbe watakiwa kutekeleza haraka, ufanyie kazi katika kipindi kama hiki. Na safari zitakuwa ni nyingi za hapa na pale, na kuna nafasi nzuri ya kuhama kutoka mahala kwenda mahala, iwe ni kiuchumi au kikazi au kwa namna yoyote, lakini ni hali ambayo itakayojitokeza. Na kipindi hiki pia ni vizuri ukajikurubisha katika ibada, yani ujikurubishe kwa muumba wako zaidi, ufanye ibada kwa wingi, wala usiwe mvivu katika kufanya mambo mazuri kama haya. Na ndugu zako watakujali. Ndio kipindi cha kuwafanyia mazuri ndugu zako au watu wako wa karibu, watoto wa ndugu zako, uwafanyie mazuri mazuri, kwa sababu haya yataleta upendo zaidi kati ya wewe na kati ya wao. Na mambo mengi yatakayokuja kwako yatakuwa ni ya uongo. Kama nilivyoshauri mwanzo, ni vizuri Uyaangalie, si kuyafanyia kazi tu madamu yamekuja. Tayib. Na nyota yetu ya tisa ni nyota ya mshale. Katika kipindi kama hiki mambo mengi utayajua sasa hatima. Ulikuwa hujui itakuwaje, ulikuwa unadanganywa hujui, ulikuwa umefichwa hujui, sasa utajua kama hili nilikuwa nadanganywa, hili nilikuwa nimefichwa. Ni wakati wako katika mwezi huu kujua. Na mambo mengi ambayo ulikuwa unayakusudia sasa utayajua mwisho wake. Au ulikuwa unafuatilia jambo, unaambiwa njoo kesho, njoo subiri. Sasa utajua kumbe ile njoo kesho na subiri ilikuwa ni ya uongo, walikuwa wanakudanganya tu, wanakupotezea muda wako. Na upande wa akiba ni vizuri mkaziangalia akiba zenu. Msipoangalia manake zitafilisika, itakuwa ni sababu ya kupotea. Kuna watu wanakuwa wameweka akiba zao, wanapata mipango ya mali, ya biashara, wakitaraji kwamba watazalisha zaidi. Wanaenda kuzichukua akiba zao na kuja kuwakabidhi watu, kumbe inakuwa ni sababu ya nini? Ya hizo akiba kupotea. Kwa hiyo ni wakati huu wa kuangalia zaidi. Na kuangalia ni vile vile kutaka ushauri wa kinyota. Lazima mshauriwe kwamba sasa ni wakati wa kuanzisha jambo hilo au ni wakati wa kusubiri kwanza. Na watu tumekuwa na tamaa ya haraka, tunapenda zaidi kufanikisha haraka, tunasema ni fursa, lakini fursa huwa haziko hivyo. Fursa wakati mwingine zinataka kusubiri. Kama ipo hiyo fursa kwa utaratibu mzuri, basi itakufikia na itakuwa na kheri na wewe. Lakini pia vitu vingi mtapoteza, kama si kupoteza basi kutapeliwa, kuibiwa, yote itajitokeza. Na pia vile vile kutatokea maradhi ya hapa na pale, na vitu vingi mtaibiwa kama nilivyosema, kutapeliwa, lakini maradhi yatajitokeza mara kwa mara, magonjwa ya vipindi yatakuwa yakijitokeza mara kwa mara. Naam, nyota yetu ya 10 ni nyota ya mbuzi. Katika kipindi kama hiki, wale ambao wanaotafuta kuzaa ni wakati mwafaka, watapata ujauzito kama hawako na matatizo. Lakini kama wako na matatizo, basi ni wakati mzuri wa kutekeleza matibabu, yani kufuatilia matibabu kwa bidii zaidi pasina kukata tamaa. Na wategemee kupata zawadi mara kwa mara, wategemee kupata ujumbe nzuri nzuri, na wategemee kupewa vitu ambavyo vilivyokuwa vimehifadhika, watakabidhiwa au vitu walikuwa wamepewa ahadi. Lakini ni kipindi ambacho watapokea tuhuma nzito nzito au akhbari zenye uongo mwingi. Kwa hiyo ni vizuri wakawa ni watulivu zaidi. Na upande wa kipato watapata kiasi, na pia furaha zitaongezeka, ila ni vizuri wakapunguza starehe, wakapunguza pia utani, wakapunguza michezo, pia vile vile huzuni, unyonge, vyote hivyo vitakuwa wanatakiwa wavipunguze au waviache kabisa. Na pia vile vile kusikiliza sikiliza vitu vya lahu vya kuwapumbaza, ni wakati wa kuacha. Kwa hiyo tunawashauri zaidi kipindi hiki wafanye mazoezi. Mazoezi yatawasaidia kuweka imara afya zao, kuweka imara akili zao, afya za kiakili, maana kuna afya za kiakili na kuna afya za kimwili. Kwa hiyo vyote hivyo vitawekwa sawa wakiwa wanafanya mazoezi zaidi. Na pia katika nyota hii ya 11 ambayo ni nyota ya ndoo, katika mwezi huu maradhi yatawaandama zaidi, wataumwa, na pia vile vile watapoteza vitu vingi na kusingiziwa vitu vingi na mambo mengi yatakayokuwa hayategemewi kuwa ndo wao watategemea atakuwa haitakuwa. Ina maana kama ulikuwa unataraji labda kupewa pesa, manake hiyo ahadi haitatekelezwa, itakuwa ni ya uongo. Na pia vile vile wajue wanaelekea sasa na wao kuelekea kwenye matatizo. Ulikuwa na nafasi, ulikuwa na pesa, ulikuwa na cheo, unaweza ukavuliwa cheo chako. Ulikuwa na pesa zinaweza zikapungua au kufilisika au kupotea kwa namna yoyote. Na pia vile vile ni wakati wa kubadilika, kuacha vitu na ukarejea kufanya vitu. Ni wakati ambao unawahusu watu wa nyota hii ya ndoo. Na magonjwa kama vile matumbo yatawasumbua, na sehemu za kitovu.
Kwa hiyo akina mama watasumbuliwa zaidi na hata akina baba wenye nyota hii ya ndoa. Nyota yetu ya mwisho ni nyota ya samaki. Katika mwezi wetu huu migogoro itajitokeza kwa wingi katika mapenzi. Wale ambao wanataka kuchumbia ni vizuri wafanye uvumilivu. Kama wataona maneno maneno yamekuwa ni mengi, wasubiri kidogo, upepo upite. Haya nimeelezea, nimetaja ni matukio wala sio matatizo. Kwa hiyo tutofautishe kati ya matatizo na matukio. Matatizo huwa hayaondoki mpaka yatatuliwe, lakini matukio unayavumilia muda wake. Kwa hiyo haya nayoeleza ni ya kukaa ndani ya siku 30 takriban, yani mwezi mmoja. Na tulitaja mwezi wa kinyota ni kama nilivyotaja, unaanzia kwenye tarehe 21, tarehe 20 mpaka tarehe 20 nyingine. Zile siku ndo tunaita ni mwezi wa kinyota. Tayib. Migogoro kama nilivyotaja, lakini pia ni wakati mzuri wa nyota ya samaki katika mwezi huu kutekeleza yale malengo yao. Kama mlikuwa mna malengo kadhaa na hamna mikosi, basi ni wakati mzuri wa kuanzisha. Na yale mambo ambayo yalikuwa yamepita miongoni mwa vitu na vinginevyo, basi ni vizuri mkavipangilia sasa vizuri. Lakini pia maadui zenu watapata matatizo makubwa. Maadui zenu watakutwa na matatizo makubwa zaidi. Kutengwa, kujitenga itatokea hivyo. Lakini pia ni vizuri kama utajichanganya zaidi wewe mwanamme au wewe kijana pamoja na wapenzi wako ambao ni wanawake, usiwe mbali nao zaidi. Na hata wanawake pia iwe hivyo hivyo, wasijitenge sana na watu wao ilivyokuwa. Kwa hiyo kwa haya wapendwa, napenda kuwashukuru zaidi kwa kunisikiliza na kwa kunifuatilia kwa maswali kadha wa kadha yanayohusu maisha yako, kutaka kujua ushauri wa ndoto, tafsiri za ndoto, kutaka kujua ushauri wa nani anayekufaa katika jambo lolote, biashara, kazi, mapenzi, uhusiano. Tuwasiliane. Asanteni sana. Ni mimi mtaalamu wenu Maalim Abalhasan Jumar. Karibuni sana.